Mwenyekiti wa kijiji cha Mlingano Hassan Ramadhani Kajembe amezitaka taasisi za utunzaji wa mazingira kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya vijiji ambako uharibifu wa mazingira umeshamiri na kusababisha ukame ambao umekuwa ni tishio kwa uhai wa viumbe hai.
Kiongozi umepewa dhamana na watu wote watakuwa na kuangalia wewe, nini tunaelekea wapi, jahazi utalipeleka wapi. Tunachokifikiria au ninachokiwaza ni kwamba sasa hivi tuishauri serikali au tuiombe itusaidie kutengeneza makundi na hata wale wataalamu wa misitu wafike kijijini huku ili tuweze kuangalia sasa tunafanyaje na tunaokoaje hii hali ili tuweze kupata misimu ile tuliyozoea. Ni kwamba serikali iangalie namna gani tufanye, lakini tunachosupport ni kwamba zitolewe taarifa sasa kwa ujumla jinsi ya utunzaji wa mazingira kwenye vyombo vya habari, redio, televisheni, magazeti, ili jambo lionekane sasa sio la mzaha, ni la kufanyia kazi. Na huku vijijini wasiwe tu hawa kukaa maofisini, watembelee, waangalie hali ya hewa. Kwa kweli inatisha sana, hasa huku vijijini ambako sisi tuko, kwa sababu hali ni mbaya, yani ni mbaya kupita kiasi.
Naye mtendaji wa kijiji hicho Bi Shoma Mihayo Paulo alikuwa na haya ya kusisitiza.
Wa mazingira. Tukichukulia mto Zigi kwa mfano, mto Zigi ni mto ambao unalisha mkoa wa Tanga, unalisha Tanga yenyewe mpaka wilaya. Lakini ukiangalia mto Zigi, mtu hata akienda kufua pale Zigi anatozwa faini. Ina maana ule mto Zigi ina maana kwamba umetunziwa mazingira mazuri, na ndio maana pia unasababisha kuleta hali nzuri. Kwa hiyo hata wananchi wetu pia ina maana kama tutakuwa wanahamasishwa na wakapata semina mbalimbali, wakajitambua kwamba nini kinasababisha hiki, naamini kabisa tutakapoanzisha vikundi vinaweza vikasaidia na pia tukazirudisha hali ya wazee wetu ya zamani, kwa sababu hii hali naona kama ni ya kwetu sisi. Zamani haikuwa hivi. Zamani kulikuwa hakuna uwanda huu, walikuwa hakuna uchomaji wa mkaa, hakuna uharibifu wa miti. Sasa hivi unakuta hata mnazi unakatwa na mbona pasuliwa mbao, mkorosho unakatwa na pasuliwa mbao. Kwa hiyo inasababisha kwamba kuleta mazingira magumu. Lakini mwananchi akielimishwa, naamini kabisa kwamba ataelewa na elimu itoke, na wilaya yenyewe pia waone kwamba hii sasa hivi ni nini, hili ni janga, basi warudi chini vijijini, tusaidiane nao, tuelimishe wananchi ili wananchi watambue, ili iweze hali kuwa shwari.
Kiwezekana elimu hiyo watupe sisi ili tupande kwenye maeneo yetu.